Jina naitwa Ombeni Nko, nimetokea Sombetini.
Ndio. Mm.
Nashukuru Mungu kusimama mbele yenu.
Mm.
Sikutegemea kwamba nitasimama mbele yenu kama siku ya leo. Tarehe 29 kulikuwa ni siku ya uchaguzi.
Mm.
Na siku hiyo nilitoka asubuhi saa 12.
Ndio.
Kuna wateja walinipigia simu wakaniambia wanataka mifuko asubuhi.
Ndio.
Na hiyo mifuko ni ile ya supermarket.
Mm.
Nikawaya asubuhi saa 11 kama walivyoniambia.
Mm.
Kwa hiyo nikasambaza ile mifuko supermarket mpaka saa 9.
Mm.
Nilivyorudi nikazungukia huku Buruka baada ya kuona mioto inawaka huku na mabomu.
Mm. Ndio.
Nikaenda nyumbani, nikaenda vizuri kweli.
Mm.
Na hela mauzo na basikeli, kila kitu ninacho.
Mm.
Nilipofika nyumbani kuna mteja mmoja akanipigia simu.
Mm. Mm.
Akaniambia leo utaweza kutoka. Nikamwambia leo sitoki kwa sababu leo kimewaka huko.
Mm.
Akaniambia nilikuwa nakuomba bwana utuletee mifuko kwa sababu leo hamna mifuko hapa.
Mm.
Nikamuuliza mifuko mingapi, akaniambia 10.
Mm.
Nikachukua mifuko 12 nikaenda nayo. Nikafikisha mizigo, ule dada akanipa hela.
Mm.
Alivyonipa hela nikaweka mfukoni nikaja.
Haleluya.
Sasa nikapita kwenye mgomba mmoja baada ya kuona sasa yale mabomu yanasogea huko.
Ndio.
Nikasema acha nipitie hapo kwenye huo mgomba ili nitokee pale kona Mjapani.
Eh. Ndio.
Nilipotokea pale sasa pale kona Mjapani huwezi kuona upande wa juu japokuwa ni lami pale.
Mm. Mm. Ndio.
Tumishi nimetokea tu hivi na baskeli nimeshika mkono mmoja ile baskeli.
Eh.
Watu wakatokea huko juu. Watu wamejaa ile barabara kweli.
Ndio. Ehe.
Sasa nikapiga mahesabu watu wakaanza kurukia kwenye baskeli. Nikaona basi acha niachie baskeli na ile mifuko ili na mimi niingie mtaroni.
Mm. Ndio. Mhm.
Ile nimesimama kidogo, yani nilipigwa hii moja risasi, nikaanguka chini kwamba tu nijishtukia kwamba niko zahanati.
Mm. Ndio. Ulipigwa nini hiyo moja, yani risasi? Ndio.
Lakini yule nesa akaniambia waambie ndugu zako kwa sababu utapona.
Eh?
Akaniambia utapona.
Waambie?
Waambie ndugu zako kwamba utapona.
Ehe.
Sisi hatuwezi tutoe risasi hapa.
Ndio.
Nikamwambia siwaambii.
Mm.
Akaletwa mtu mwingine amepigwa risasi ya hapa kwa kwenye paja hapa.
Kwenye paja, ehe, ili tujue, ehe.
Ndio. Tukao kwenye wodi moja hapa.
Ndio.
Yule jamaa akaniambia si kweli hiyo utapona?
Ehe, ndio anakuambia yeye. Ehe.
Akaniambia sio utapona.
Ehe.
Nikamwambia mimi sina shida kwa sababu kwanza mimi sina mke wala sina mtoto.
What?
Basi nikamwambia wewe jisikitikie kwa sababu mke wako huyo hapo amekufuata na mtoto, usinisikitikie mimi.
Ndio. Eh. Ehe. Ehe.
Basi tukakaa pale.
Eh. Eh.
Ule bwana mimi sikulala kwa kweli, kwa sababu nilitamani niangalie na kufaje.
Ndio. Ndio. Ehe.
Ilipofika saa 7 ule bwana akazidiwa.
Ndio. Akazidiwa, ehe.
Alivyozidiwa
Eh. Ehe. Akapelekwa wapi?
akapelekwa kwenye chumba sijui cha operation, sikuelewa.
Ndio. Ehe.
Lakini baadaye ule bwana alifariki.
Ndio. Alifanyaje?
Alifariki. Basi nikakaa pale. Ule nesa akawa ananiambia umewaambia ndugu zangu? Nikamwambia simwambii.
Mm.
Simwambii kabisa, simwambii mtu wote kwa sababu hata nikiwaambia watasema nilikuwa kwenye maandamano.
Mm. Mm.
Basi nikakaa pale, ilipofika saa 11 nikamwambia niitie ule dokta. Kwa hiyo dokta akaja, nikamwambia kuna uwezekano wa kwenda Mount Meru. Akaniambia uwezekano upo, lakini sitatakiwa gharama. Nikamwambia gharama shilingi ngapi? Akaniambia gari ndio hilo hapo, lakini sasa ni 80,000 kupeleka pale Mount Meru. Nikamwambia basi naomba mnipeleke. Akaniambia una hela? Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Nikapelekwa Mount Meru na ile ambulance.
Mm.
Saa hiyo ni saa 11.
Mm.
Kaa pale wakaniambia bwana subiri kwanza mpaka ule daktari aje ili akupeleke kwenye x-ray ili tuione iko pande gani.
Mm.
Basi ni saa 3 nikapelekwa kwenye x-ray.
Mm.
Ikaonekana iko hapa hivi.
Ndio. Iko ndani risasi.
Iko ndani. Ndio.
Ehe.
Ule daktari akaniambia bwana Ombeni, hatutaweza kukukata hapa hivi.
Mm. Shingo, eh.
Tabidi tutoboe hapa ili tutolee kwa upande huu.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Saa 4 nikafanyia operation, wakatoboa hapa wakaiondoa.
Ndio.
Nikakaa pale nikatundukia tipu, nikakaa pale siku 7.
Ndio.
Baada ya hapo nikaja nyumbani.
Mm.
Sasa usiku nikawa nasikia maumivu.
Ndio.
Nikarudishwa tena.
Mm.
Nikapangiwa, nikalazwa tena siku 3 pale.
Ndio. Mm.
Kwa sababu huku upande huu nilikuwa simsikii mtu.
Mm.
Yaani kuanzia hapa mtu akiongea simsikii.
Mm. Ndio.
Alafu yani kumeparalyze huku, alafu huku pako sawa.
Ndio.
Nikalazwa tena pale siku 3.
Ndio.
Kawa sasa ni sindano za mabega na huku shingoni.
Eh. Ndio. Ndio.
Basi ikaendelea hivyo hivyo, ndo nikarudishwa kwa ndugu yangu pale chini Hola City.
Mm.
Nikakaa pale Ndio nikaendelea na huduma pale. Kweli mpaka Mungu alipotimia tena nafasi ya kuja kushuhudia leo. Ndio.
Wapi vigelegele? Nasema wapi vigelegele?